Hello everyone, welcome to part 3 of the 1000 Swahili words. Without wasting your time, let's begin. The first word for today is type or kind, which in Swahili is aina. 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 Well, we have seen ngapi, which means how many. So today we're going to learn another one, gani, which means what kind. So if you want to say what kind, you can say aina gani, aina gani, aina gani. What kind of a person? It will be mtu wa aina gani, mtu wa aina gani, mtu wa aina gani. If you want to ask somebody what kind of a person are you, you will say wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Here wewe means you. Okay, let's see next. Wonder or strange in Swahili is ajabu. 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 Well, so this one mean positive or negative. So strange person or wonderful person will all mean mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu. Mtu wa ajabu. Now, if you want to say wonders of the world, you can say maajabu ya dunia. Maajabu ya dunia. Maajabu ya dunia. Ma denotes plural, so ajabu is single. Maajabu means many. Seven wonders of the world will be maajabu saba ya dunia. Maajabu saba ya dunia. Maajabu saba ya dunia. The next one, diamond. Diamond in Swahili is almasi. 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 So diamond ring will be pete ya almasi. Pete means ring. Pete ya almasi. Pete ya almasi. Next, believe, which in Swahili is amini. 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 So if you want to say I believe you, you can say nakuamini. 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 Same way, if you want to say we believe you, it will be tunakuamini. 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 He don't believe you will be hakuamini. Hakuamini. We don't believe you will be hatukuamini. Hatukuamini. Okay, now close to believe is trustworthy. Trustworthy in Swahili is aminifu. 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 So what kind of a person is he? We have already seen this. Ni mtu wa aina gani? You can say he is trustworthy. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu. If he or she is not trustworthy, you can say si mwaminifu or sio mwaminifu. Si or sio is negation. So mwaminifu is trustworthy. If you say si mwaminifu, it negates mwaminifu, then becomes not trustworthy. Sio is also the same. Next, we are going to see luxury. Luxury in Swahili is anasa. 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 So he likes luxurious life. Anapenda maisha ya anasa. The same sentence will be used for she likes luxurious life.
Anapenda maisha ya anasa. Anapenda maisha ya anasa. She or he bought a luxurious car will be alinunua gari ya anasa. Alinunua gari ya anasa. Next, we are going to see write. Write in Swahili is andika. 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 Write a letter will be andika barua. Andika barua. Andika barua. I can write means ninaweza kuandika. Ninaweza kuandika. You can also leave the ni and also just say naweza kuandika. Naweza kuandika. I can't write will be siwezi kuandika. Siwezi kuandika. Siwezi kuandika. Alright, when you write, somebody will read, and to read in Swahili is soma. Soma. Read a letter will be soma barua. Soma barua. Soma barua. I can read will be ninaweza kusoma or naweza kusoma. Naweza kusoma. I can't read will be siwezi kusoma. We have already seen this. Si or sio is a negation. So weza, siwezi. Siwezi kusoma means I can't. Weza is can. Next, now when somebody does give you something good, you tell them thank you. In Swahili, thank you is asante or ahsante. Asante. Asante. Thank you very much will be asante sana. Asante sana. You're welcome will be karibu. Welcome actually is translated as karibu. So if somebody comes to your house, you can also tell them karibu. Or if somebody wants to come to my country, I can tell them karibu. Okay, so that's all for today. Thank you for listening and thanks for your support. Asante sana na kwaheri.